Wapo watu wa Shenge Juu ambao wana Noha, ndio zinazotumika kwa kutenda vitendo viovu. Yapo hayapo? Sasa wale wenye Noha toeni taarifa, hao watu tutachukulia hatua, na kama ni kutaifisha gari tutaifisha. Hatuwezi kuridhika na vitendo hivi. Wenye gari za Noha tutawachukulia hatua. Mnaharibu watoto wa wenzenu. Na nyie mnaosema ni kweli, haya mambo hayatakiwi, toweni taarifa. Tumeelewana? Wewe ushamuona mtoto wako kachukuliwa, kwa nini hamtoi taarifa?
Tokea kama ni wilaya Micheweni, wilaya Wete, kutakuwa kuna tax maalum ambayo itakuwa inafuatilia kesi hizi, kwamba hatumpi mtu mmoja peke yake akapeleza kesi hizi. Lengo letu ni kwamba zifanyiwe haraka alafu zitolewe maamuzi. Yawezekana tukafanikiwa kwa hilo. Lakini kama alivyozungumza mheshimiwa ni kwamba yeye atawataja hadharani mambo yakiongezeka, lakini kusema kwamba mahakama tutazipeleka kesi hizi zipelekwe haraka sana. Sasa ni vyema kabisa wazazi wenyewe sasa hivi mweke mikakati maalum kwa watoto wenu au kwa watoto wetu, kwa sababu ni hali ya kutisha sana kwamba hizi sijui kama kuna tusha na vipi, lakini ni hali ya kiajabu sana kesi hizi zinavyotokea katika maeneo haya Shenge Juu na maeneo mengine ya Wete. Ni hali ya kutisha sana. Waweza kupita maeneo kumepakiwa magari usiku ukakuta magari yanatetemeka. Ni mambo ya ajabu sana, kama watu kama sijui kama kuna guest nini, mambo ambayo yana mambo ya kiajabu sana. Sasa kwa hivyo yote ambayo tutakayempata katika mambo kama hayo, yawezekana sio kama vile mkuu wa mkoa tuwapige bakora tufanye mambo mengine, lakini ni hali ya kusikitisha mheshimiwa. Watu wanatembea usiku na kukuta magari yanatumika kama guest sasa hivi. Ni hali ambayo ni mbaya kabisa hiyo.